Jukumu kubwa hili. Tupongeze Mama Bikira Maria kwa makofi. Kwa ajili hiyo ya kukubali, ya kupokea, tumekuwa hivi leo hapa tulipo. Kwa ajili hiyo kusema ndio, leo tumesanyika hapa Chalinze, tuko pamoja watu mbalimbali kukubali kanisa likaanza. Ujue kama Mama Bikira Maria angekataa, haya tunayoona yasingefanyika, labda ingefanyika kwa njia nyingine, na yangefanyika kwa njia nyingine, sisi tusingekuwepo hapa, na utaratibu huu, mzunguko huu usingekuwepo. Kwa hiyo kusema ndio, mimi mtumishi wa Bwana nitembee kama wewe unavyotaka, pamoja na kwamba ni zito kubwa, nitajitahidi, nitaishi kama ulivyosema. Ndio maana hajishwa kwa ajili ya ndio ya mama, ndio ya Mama Bikira Maria. Ndio yake imetufanya tuwe hivi, tuwe Wakristo, na hata kanisa liweze kuwepo mahali hapa Chalinze kwa ajili ya ndio ya mama ya miaka 2000 iliyopita. Mama huyo alithubutu, mama huyo aliona inafaa akubali. Kwa hiyo tunapoliona kanisa, tunapoona mambo mbalimbali yanafanyika, mkumbuke Mama Bikira Maria, mkumbuke Mama Bikira Maria. Ndio maana katika kanisa kuna sala ya Angelus, malaika ya Bwana au malaika ya mbingu. Ile sala inaposaliwa inatengeneza mazingira mara tatu, pamoja kwenda kwa saa 12, saa 6, saa 11. Ile sala ni ya pekee sana, ina umuhimu sana, inatukumbusha wakati ule, unatukumbusha malaika alipomtokea Mama Bikira Maria na kumpa habari njema. Ndio maana tunaalikwa ile sala inaposaliwa, tunaposikia kengele inagongwa, hakika lazima uweke heshima, lazima utulie, lazima utafakari, lakini pia lazima usali. Jana nilikuwa kusini, sita katika kilele wanasali, lakini wengine wanacheza, wengine wanakimbia. Kulikuwa na wamama na wao vile wanaongea tu. Bwana, bado tuko mbali sana, bado tuko mbali sana. Angelus, ile kengele inagongwa asubuhi na jioni, mahali popote ulipo unapaswa usimame na usali. Na unasali sala gani? Isaya ya malaika ya Bwana au wakati wa Pasaka, Malkia wa Mbingu. Kwa kuwa ile sala inatukumbusha, inatueleza historia ya ukombozi na kukombolewa kwetu kupitia Mama Bikira Maria. Hatupaswi kupuuza wala kuona aibu, na tunapaswa wote tuijue sala ile, tuijue sala ile, kwa kuwa ndio wakati, ndio muda ambapo ukombozi, wokovu unatangazwa duniani. Mama Maria, mama wa wote. Ndio maana leo pia kwa ajili hiyo tunapaswa kumheshimu Mama Bikira Maria, kumheshimu sana Mama Bikira Maria. Mama huyu ni wa pekee, mama huyu ni wa ajabu, mama huyu amejaa neema, mama huyu amejaa nguvu kama litania yake Bikira Maria inavyoelezea. Hakika yeye ndio sababu ya sisi kuwa hivi, kwa ajili ya utii, upendo wake, matumaini yake na unyenyekevu aliyokuwa nao. Na kutokana na maisha Utaratibu wa Mungu na maisha yake na matendo makuu ambayo mengi makubwa yanapatikana katika Rozari Takatifu. Kanisa limeona, wazee wameona kupitia Roho Mtakatifu vile vile kwamba mama huyu mwili wake haukupaswa kuoza kaburini. Mwanaye Yesu amepaa mbinguni. Sasa inakuwaje yeye aliyemzaa huyu na yeye asipae mbinguni? Ndio maana tunasema Yesu alipaa mbinguni, Bikira Maria amepalizwa mbinguni. Kati ya kupaa na kupalizwa, yaani yeye amewezeshwa kutokana na majukumu, kutokana na nafasi aliyopewa na kutokana na kazi aliyoifanya ya kumzaa mwana wa Mungu. Na tunaambiwa kwamba yeye huyu alikingiwa na dhambi ya asili na dhambi nyingine. Kwa hiyo ni chombo kiteule cha Mungu, na kwa kutokana na mchango wake, hakika mwili wake usingepaswa kuoza kaburini kama sisi tunavyooza. Amepalizwa mbinguni kwa hakika kwamba amekwenda kwa Baba, amekwenda mbinguni kutokana na maisha yake yaliyoishi duniani, kutokana na matukio mbalimbali, kutokana na nafasi aliyokuwa nayo, kutokana na malezi yake bora, kutokana na imani yake, kutokana na matumaini aliyokuwa nayo upendo wake. Hakika kanisa alihusika chini ya uongozi wa Mtakatifu kumtangaza huyu mama amepalizwa mbinguni. Kwa hiyo leo tukumbuke wema wa Mungu kwetu kupitia mama huyu. Ndio maana tunaalikwa sisi wa Kristo na Wakatoliki kumwenzi Mama Bikira Maria, kumpenda Mama Bikira Maria, kumkimbilia Mama Bikira Maria, kwa kuwa yeye anauelewa vitu vyote. Amekaa kwa sababu amemzaa mwana wa Mungu, anajua mtoto wake, anajua ameendaje, anafahamu. Ndio maana katika shida zetu, katika mahangaiko yetu, taabu zetu, hatuna budi kuelekeza sala zetu, maombi yetu kupitia kwa Mama Bikira Maria. Ni wazi wako wanaobeza, ni wazi wanaosema Bikira Maria kitu gani? Si mama tu. Bikira Maria kitu gani? Yeye ameshamaliza kazi yake, inawezekanaje mwanadamu amkamzaa Mungu? Wanafanya hivyo, wanasema hivyo kwa sababu uelewa wao ni mdogo, elimu yao ni ndogo kuhusu Bikira Maria, lakini pia imani yao haiko huko, maana imani ila kufundishwa kwa neno la Mungu, wao hawapo tayari kupokea ujumbe huo. Uwezo wao wa kufikiria ni mdogo, uelewa wao ni mdogo. Nilikuwa namwangalia Daima katika kipindi kimoja alikuwa anazungumza, yaani mpaka Gwajima anajua maana ya kanisa Katoliki. Ajabu la kweli, Gwajima pamoja na umaarufu wake wote, lakini katika kipindi amekiri, amesema kwamba kanisa Katoliki ndio kanisa mlezi wa makanisa mengine yote. Hey, huyu Gwajima anasema na kanisa kihistoria, Waluteri wametoka wapi? Waanglikana wametoka wapi? Makanisa mengine wametoka wapi? Kwa hiyo huwezi ukasema chochote katika dunia hii habari ya Kristo bila Katoliki. Anayesema ni Gwajima amenifariji sana. Kwa hiyo imefika wakati mpaka Gwajima anaongea, anapiga debe, anatangaza habari ya Katoliki kwamba ndio kanisa mama, kanisa mlezi wa makanisa mengine yote, kwa kuwa yote yametoka huko. Anaelezea habari ya Luther ambaye alikuwa padri akaanzisha kanisa la Luteri, akaelezea mfalme Henry wa nane Mwingereza aliyeanzisha kanisa la Anglikana, Wengine. Lakini yote katika yote, Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tuna haki ya kumpongeza, kumshukuru Mungu kwa sababu Mama Bikira Maria alifanya tu. Kumbe na sisi leo hii tuna yako mengi sana ya kujifunza ambayo Mama Bikira Maria, yako mengi mno tena mazuri ya kusaidia kuishi vizuri, lakini kubwa tu leo nitakumbusha tuwe wanyenyekevu, tuwe watii, tuwe na upendo. Wakati mwingine unapewa majukumu makubwa, usilalamike, Mungu amekuona. Wakati mwingine unapewa kazi kubwa ndani ya kanisa, ndani ya nchi, ndani ya jamii, pokea kama Bikira Maria alivyopokea, kwa sababu unapopokea si kwa ajili yako wewe tu, ni kwa ajili ya wengine, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jumuiya yako, kwa ajili ya kitongoji chako, kwa ajili ya taifa la Mungu. Pokea, na uwezi ukapokea kama sio mnyenyekevu, uwezi ukapokea kama una utii, uwezi ukapokea kama una upendo. Tulenge wapi maisha yetu? Tulenge wapi maisha yetu? Leo maisha yetu tulenge mbinguni. Kila mmoja alenge mbinguni, alenge mbingu. Kila mmoja afikirie hivyo. Kila mmoja atafakari, kila mmoja afikirie, kila mmoja awaze, kila mmoja afanye. Ndio mwisho maisha yetu, na ndio ushindi mkubwa kufika mbinguni kwa Mungu Baba, mbinguni kwa Yesu, mbinguni kwa malaika, mbinguni kwa watakatifu. Kila mmoja unapokuwa duniani, elekeza akili zako, nguvu zako kwenda mbinguni. Tumia kila ulichokuwa nacho, iwe akili yako, iwe elimu, iwe mali, iwe utajiri, iwe afya njema, iweke zako mbinguni aliko Mama Bikira Maria ambaye yuko na Mungu. Na huwezi ukafika huko, hauwezi ukafika huko kama hausali. Huwezi ukafika mbinguni kama hausali, kama huongei na Mungu. Sala, ibada ni maandalizi ya kwenda mbinguni. Huwezi kwenda huko kama hutumikii Mungu. Mama Bikira Maria aliamua kumtumikia Mungu maisha yake yote, katika hali yake yote. Na wewe huwezi ukaiona mbingu kama hutumikii. Tunapoelekeza, tunapoambia kwamba tujiunge na utume, hatuwakosei. Ni jambo jema, ni sauti utume mwema. Tujiunge na utume, tumtumikie Mungu, tuwe karibu, twende mbinguni. Tusiwe Wakristo wa Jumapili tu, tuwe Wakristo wa siku zote kwa kumtumikia Mungu. Mama Bikira Maria alikubali utume, alikubali utume, akatumika, akatumikia mtoto wake mwenyewe, akatumikia Mungu. Mwisho sasa hivi nani asiyemjua Mama Bikira Maria? Nani asiyemjua? Kila mmoja anaongea habari ya Mama Bikira Maria. Wengine kwa maneno mengine, kwa lugha nyingine, lakini wengine Mariamu, wengine Maria, lakini Maria tumwige kama leo kwa hii hakika tuombe, tusali, siku moja tukutane na mama yetu huko mbinguni kwa kupokea majukumu mbalimbali, hata kama ni mazito kiasi gani, magumu kiasi gani, ukijua kwamba huyo Bwana yupo anayekuongoza, fanya kwa ajili ya sifa